Finally our Agnes Mwatata ameenda nyumbani. Wale wenye mnafuatilia video zangu, nilipost Agnes Mwatata kwa kila video zangu YouTube, Facebook, TikTok. Nilipost Agnes Mwatata akiwa hospitali, akiwa amefura tumbo, ikiwa imefura, ikiwa kubwa sana, akiwa huku kwa shingo kitu inatunda ni kama kulikuwa na maji ilikuwa huku ndani. Mungu amefanya maajabu, Mungu ametenda. Agnes Mwatata aliweza kupelekwa hospitali. Munaona hapa amesimama na miguu yake. Agnes Mwatata for now yuko fine, thank you. Mnamwangalia anapiga pae, ako airport, anaelekea nyumbani. We thank God, Mungu ni mwema. Kwa wale watu wenye wamesimama na Agnes, ikiwa wewe, mimi nilipost hiyo video ya Agnes, maybe ukatoa namba kwa nini yangu Facebook, ukatoa namba kwa TikTok, nikakuja kwa group nikawaelezea hivi na hivi, ukakuja ukasapoti. Mungu akufungulie njia, kila kitu kenye unaomba kikutendekee. Anything ya unahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu akufanyie vile amemfanyia Agnes Mwatata. Leo hii tunamuona Agnes Mwatata asukumwi tena na wheelchair. No, asukumwi tena na wheelchair, anatembea na miguu yake akielekea nyumbani. Mungu ni mwema siku zote. Mungu ni wa maajabu siku zote. Kwa kweli ungeangalia huu demu Agnes, aungemwangalia mara mbili. Amekuwa mgonjwa from 2023 I think until now. Ni ile alikuwa anagonjeka kidogo, anaenda hospitali anakuwa sawa, anagonjeka kidogo, anakuwa mgonjwa, anaenda hospitali anagonjeka kidogo, but ikakuja ikamlemea kabisa, akawa ni atoki chini, ni ainuki, ni afanye kitu. But Mungu naye aachi watu wake. Alimpea Wasamaria wema. There is a friend ya Agnes, sijui anaitwa aje, nimemsahau. Huyo rafiki yake amesimama na Agnes kwa kila hatua, ameng'ang'ana na Agnes kwa kila pande. Then there is a darara here. Mungu awabariki sana. Sio nyinyi mlimkemboiza Agnes, sio nyinyi mlikuwa mumemuhost, but mumeamua kusimama na yeye kwa hii wakati akiwa mgonjwa mpaka hii wakati yenye amepata exit anaenda nyumbani. Mungu awabariki, Mungu awaongezee, Mungu awazidishie kila kitu kenye mnaomba mkipate. Huyu ni Agnes wetu, hapo ukimwangalia ndiye anawaambia bye, huku anaelekea kwetu nyumbani. Aende akapate makienyeji, akapate chakula mzuri, akakule, at least arudize afya yake. Kila mtu mwenye alitoa jamani, Mungu akubariki. Wale darara mlijitolea kukaa na udimu. We know madarara ni masaitani, tunajua vizuri, lakini Mungu ni nani? Aliwachagua nyinyi, mkajitolea, mkakaa na Agnes, mkakaa na yeye from step 1 mpaka step ya mwisho. There is a day, let me call him Dem, mwenye alikuwa hospitali, anafanya hospitali, amesimama na Agnes day every day, kila siku lazima atuletee update ya Agnes kwa group. Barikiwe sana mama, barikiwe sana sana na Mungu akubariki sana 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 sana. Grupu yote yenye iliingiza mkono na ikachanga, Mungu awazidishie, awaongezee. Mali mlitoa sirudi huko ndani. Mungu awabariki sana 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 sana. Anyway, sasa let us use hii video ya Agnes. Ikiwa wewe ni mgonjwa, wewe ni kemboi na wewe ni mgonjwa. Tunajua hakuna kemboi ako na pesa, like unaweza kuwa mgonjwa ujitibie hapa, no. Kemboi tukipata pesa huwa tunatumia saa hii, tunamaliza saa hii, tunangoja ya kesho ingine. Kwa hivyo huenda ukagonjeka kama hauna hata shilingi. So Kemboi, please, ukiwa mgonjwa mara ya kwanza uende hospitali. Mara ya pili uende hospitali. Mara ya tatu uende hospitali. Mara ya nne nenda hospitali, chukua madawa, Kunywa ukiwa deportation, uende nyumbani ukapate matibabu vizuri. Huku kwetu, huku Saudi hakunanga madawa guys. Saudi hakuna dawa. Saudi hapa tunadanganywa tu, tunapewa vitu zenye haziko. Unaona? So wewe kama ni Kemboi unajisikia mwili hauko sawa, mwili unauma leo, mwili unauma kesho, mwili unauma kesho kutwa. My friend, enda nyumbani uende ukatibiwe huko. Pati ya mtu usilalie mlango wazi. Huyu Agnes alikuwa na marafiki ama alitengeneza urafiki wake na mapema. That's why yeye wakati amekuwa mgonjwa, watu wamejitolea wakasimama na yeye kutoka mwanzo mpaka saa hii mnamuona amefika kwao Mombasa, yuko sawa. Alafu kuna wewe na kuna mimi. Bahati ya mtu ni ya mtu by the way. Wewe ukiona wewe umekuwa mgonjwa, umeenda hospitali mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sweetie, nenda deportation. Juu kuna darara wabaya, utakuwa mgonjwa, atakubeba, akupeleke hivyo hivyo ulivyo mgonjwa, akutupanize na huko deportation. Hatataka kujua utapona ama utakufa ama utakuwaje. Yeye asa kutupa na hiyo ishaisha na asaondokea ameenda kazi zingine. Kwa huku Saudia, Wakenya tulifika tukawa wanyama. Wakenya tulifika tukawa wanyama, but these people wameonyesha upendo, sio wa Mombasa tu, no, tuliungana sisi wote, hakuna mwenye hakuungana hapo. Okay? Mubarikiwe sana sana watu wangu. Mungu awabariki. Kemboi uliye hapa unaumwa, please before uumwe kabisa. Hii ati upone urudi kazi, upone urudi tena, upone urudi tena, umeze bana urudi kazi, umeze bana urudi kazi. Kuna siku nguvu zitakuishia kabisa na utashindwa cha kufanya. Hawa madarara Mungu awape hii moyo. Huyu darara mwenye amekaa na huyu demu, imagine unakaa na demu halipi nyumba, halipi food, hata oga unafaa umuoshe wewe, unafaa ujue vile atapata matunda hakule, unafaa umuongeleshe ndiye asipate stress, unafaa uongee na watu wa kwao ndio wasipate stress. I think huyu darara amejaribu. Huyu darara amejaribu vya kutosha. Kama ni maua tunafaa tumpe ikipatikana. Barikiwa sana darara. Barikiwa sana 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 sana. Acha niseme barikiwa kwa niaba ya familia. Maybe familia itaweza kusema, lakini for me nimesema barikiwa sana. Na wewe mwenye ulitoa link kwangu, kakuja tukachanga. Mwenye nilikuletea link kwa grupu ya WhatsApp, kakuja tukachanga, marafiki zangu, mubarikiwe sana, nikiwaita huwa mnaitika. Mwenye ulitoa namba kwa TikTok yangu, barikiwa sana. Mwenye ulitoa namba kwa Facebook yangu, barikiwa sana. Mwenye ulitoa namba kwa YouTube, barikiwa sana. Shilingi yako 10 yako ndio imefikisha huyu msichana hapo mnamuona, ndio imempeleka hospitali na ikamrudisha nyumbani.